Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes Lord.
Kila mwaka mimba zinaharibika tu.
Ndio.
Mimba ya kwanza imeharibika, mimba ya pili imeharibika, mimba ya tatu imeharibika. Unasema haikuwa riski. Ni gereza limekushikilia.
Ndio. Ndio.
Kila mwaka mnazika mtu nyumbani. Unasema ndio ukoo wetu ulivyo. Yaani kila ikifika Disemba mmoja wetu anatwaliwa, anatwaliwa anaenda wapi? Kwa nini viongozane hivyo?
Ndio. Yes.
Hilo ni gereza.
Ndio.
Mchana wa leo natamka chini ya upako wa Roho Mtakatifu, magereza yote ya misiba, magereza yote ya vilio, magereza yote ya umaskini hayavunjika haraka, vunjika haraka.
Leo leo. Yes Lord. Ndio. Leo. Ndio leo. Leo. Jina la Yesu. Yanavunjika.
Kama umenielewa, simama kwa miguu yako.
Yanavunjika.
Kataa vilio, kataa misiba, kataa kwa gerezani, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina kataa. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kila gereza, kila gereza, haya, shika moto, shika moto haraka, shika moto haraka, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia, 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 achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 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 Magereza ya misiba kwa jina la Yesu leo tunayapasua kwa jina la Yesu.
Gereza ya misiba, watu haraka, magereza ya madeni, achia watu, magereza ya magonjwa, achia watu haraka, vunjika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Magereza ya mauti kwa jina la Yesu leo pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu. Roho za mauti toka, achia, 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 achia kila roho za mauti zinazochukua watu, zinazochukua ndugu zetu, zinazokatisha uhai wa ndugu zetu leo hilo gereza pasuka, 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 vunjika, vunjika kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia haraka. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Kitabu cha Matendo sura yake ni ya 10 mstari kuanzia wa 38.
Amina mama.
Wale ambao magereza anaanza kuachia kule, naomba mwapeleke chumba cha maombi.
Yes.
Matendo 10 mstari kuanzia 38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya watu walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua akamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Amedhihirika si kwa watu wote, kwa mashahidi ambao walikuwa wamechaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana.
Ndiyo mama.
Wewe unayenisikia umechaguliwa na Mungu.
Amina.
Wale ambao bado hawajachaguliwa ndio wanasema Yesu si mwana wa Mungu, Mungu hazai, la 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 la.
Yes.
Re. Wewe uliyechaguliwa unajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes Lord.
Yesu ni Mungu.
Ndiyo mama.
Wewe ni shahidi wa mambo aliyotenda katika maisha yako.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Kuingia ibadani leo umechaguliwa na Bwana.
Yes.
Bwana asifiwe. Na Yesu alikuwa anafanya kazi za kuwasaidia, za kuwaponya watu walioonewa na Ibilisi.
Amina. Ndiyo mama. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mchana wa leo niko mbele yako kutafuta kuharibu kazi za watu, kazi ambazo shetani au Ibilisi amewaonea watu.
Yes. Ndiyo. Amina.
Unapaswa kuwa mzima, unapaswa kuwa na nyumba, unapaswa kuwa na gari, unapaswa kuwa na afya njema, unapaswa kuwa na watoto.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo mama.
Lakini umekaa we umeonewa na Ibilisi.
Amina. Ndiyo.
Ashukuriwe Jehova mchana wa leo ana suluhisho la kudumu juu yako.
Leo. Yes.
Lazima hizo kazi za adui tunaziharibu.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Nasema zinaharibika, nasema zinaharibika, nasema zinaharibika kwa jina la Yesu.
Haribika. Kwa jina la Yesu. Zinaharibika. Ndiyo mama. Yes.
Mawakala wa shetani, sikia hii.
Ndiyo.
Ribakata makarabaka, mawakala wa kuzimu, kazi zenu zote Mipango mikakati yenu yote, Miundo mbinu yenu yote, nasema inaharibiwa.
Yes. Zote. Ndio. Yes.
Nasema inaharibiwa.
Inaharibiwa.
Nasema inaharibiwa.
Inaharibiwa.
Nasema inaharibiwa.
Inaharibiwa.
Rabakata maka ya makataba.
Yes.
Rebekata ya makatabaka yaba. Mawakala wa shetani, sikia hii.
Yes.
Mikakati yenu inaharibiwa.
Ndio.
Miundo mbinu tunaiharibu, tunaiangamiza, tunaiteketeza kwa moto.
Leo. Inaharibika. Inaharibika.
Tunaharibu, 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 tunaangamiza kwa moto, tunaangamiza kwa moto.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Inaharibika. Inaharibika. Jina la Yesu.
Mawakala wa giza, shika moto haraka, shika moto haraka.
Kila falme moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Wewe unaweka watu magerezani.
Hamtakaa, hamtakaa kila mahali popote mlipokaa, kwenye mili, kwenye viungo vya watoto wa Mungu.
Haya, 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 shika moto, shika moto, shika moto, shika moto.
Shika moto kwa jina la Yesu, shika moto kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu.
Rabakata maka ya makataba. Ufalme wa giza, ufalme wa giza, wewe ambao unaweka watu magerezani, umeweka wengine kiuchumi.
Hamtakaa, hamtashikilia watoto wa Mungu, hamtatesa watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Kamata moto, shika moto kwa jina la Yesu.
Haya, shika moto, haya, shika moto, haya, shika moto, haya, shika moto, shika moto haraka.
Kila namna ambayo imeikaa kwa namna rohoni, yuko Roho Mtakatifu anakuteketeza, anakuangamiza kwa jina la Yesu.
Achia watu wa Mungu haraka, achia, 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 achia haraka, achia, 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 achia kwa moto, achia haraka, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie waende, waachie haraka kwa jina la Yesu.
Utamshikilia baba huyu, utamshikilia mama huyu, utamshikilia binti huyu, utashikilia mtoto huyu kwa jina la Yesu. Kila roho chafu za kila namna zilizoshikilia watoto wako Bwana Yesu, kwa jina.
Ribakatamako yebaka.
Yes.
Muujiza wa kwanza ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Amina.
Ribakatamaya sakata.
Ndio.
Anasema tafuteni kwa bidii ufalme wa Mungu na hayo yote mtazidishiwa. Gari ni ziada, mke ni ziada, watoto ni ziada, nyumba ni ziada.
Haleluya.
Tafuta ufalme kwanza. Rima katabaya sakatabaya rima sakayabakata. Ufalme ukiwa ndani yako, naiona gari yako, naiona nyumba yako, namuona mchumba wako, naona vitu vyako. Ufalme ukikaa ndani yako, naona unabomoa gereza peke yako. Rima sakataya rebakata makayabakata. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Haleluya.
Kanisa la siku za mwisho tunataka tugeuze maandiko.
Yes.
Biblia haijawahi geuka, haijawahi badilisha, na hayupo wa kubadilisha Biblia.
Ndio. Amina. Yes.
Ni ubatili mtupu.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Muujiza wa kwanza kutembea kifua mbele katikati ya mji wa Dar es Salaam ni kutembea ukiwa umeokoka, ukiwa na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Leo. Ndio. Yes, Lord.
Tembea kifua mbele.
Amina. Ndio.
Itakufaidia nini kuishi kwenye ghorofa 5 halafu una mapepo 76? Bwana asifiwe. Tunapenda hivyo vitu, magari tuyaendeshe mazuri, tuweke kiyoyozi, lakini bado sio muujiza wa kwanza.
Ndio. Yes. Ndio mama. Ndio. Yes.
Muujiza wa kwanza ni kuzaliwa mara ya pili.
Amina.
Ramakatabeka yasakatama.
Yes.
Niliwaambia siku moja, watu wanafikiri kwamba ukiwa na Yesu umekuwa mshamba.
Ndio. Yes.
Unaongezwa ufahamu.
Amina. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Una macho manne, macho ya rohoni, macho ya mwilini.
Ndio. Ndio.
Una midomo miwili, na mdomo wa ndani ambao unakaa na Baba, unaongea naye ndani.
Yes. Amina. Ndio.
Hata kama husemi kwa sauti, ndani ya moyo wako unaongea.
Yes.
Uko ofisini unaongea, kwenye gari unaongea, chumbani unaongea.
Ndio. Ndio. Yes.
Hatuna mipaka.
Amina mama.
Ndio maana sisi hatuvai misalaba.
Ndio.
Ukimkuta mtu amening'iza msalaba hapa, hebu mcheki vizuri, ile ni msalaba, ni msalaba tu au na ule Yesu fulani, bwana sijamjua vizuri, simjui in fact.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunachothamini sio ule msalaba, ni aliyeangikwa msalaba.
Ndio. Yes.
Amina.
Pasagakayama sakatabakaya, aliyeangikwa msalabani ndiye tunajivunia.
Ndio. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Si kwamba nivae msalaba mkubwa hapa, unajua mimi nimeokoka, ni mwana wa Mungu.
Yes.
Na msalaba ndani ya roho yako.
Ndio. Amina.
Msalaba unakaa ndani.
Yes.
Yule aliyeangikwa ndiye wa thamani.
Ndio.
Yule aliyeangikwa ndiye ambaye amekutoa uliko.
Amina.
Nasema aliyeangikwa anapasua magereza ya watu mchana wa leo.
Yes. Leo leo.
Aliyeangikwa anafanya watu wanatoka huru mchana wa leo.
Yanabasuka.
Aliyeangikwa anafanya unatoka na furaha mchana wa leo.
Leo.
Aliyeangikwa anakufanya unaponywa mchana wa leo.
Yes.
Ninaona watu wakipona, ninaona watu wakipona, naona watu wakipona, naona watu wanafunguliwa, naona watu wanapona, naona watu wanapona, naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa.
Wanapona. Jina la Yesu. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amina. Ndio mama.
Aliangikwa msalabani, aliangikwa msalabani, huyo akikaa ndani ya moyo wangu.
Leo. Ndio. Yes.
Rabakatama, mkamate yule, mkamate yule, mpeleke chumba cha maombi.
Ndio. Yes.
Basata makayabaka, mwanamume aliangikwa msalabani akaushinda msalaba, kaburi likamshindwa, kuzimu ikamshindwa, anavunja magereza ya watu mchana wa leo.
Ndio. Yes. Leo. Ndio. Ndio mama. Yanavunjika.
Amehamia mlima wa moto, anavunja magereza, anavunja magereza, anavunja magereza.
Ndio baba. Yes. Leo leo. Leo leo.
Walete huku mbele, walete huku mbele hao.
Ndio.
Rabakatama katabakatama, mwanamume Yesu, simba wa kabila la Yuda,
Yanavunjika. Yes. Yes.